Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ilipoundwa tena mwaka 2018 ilitokana na maboresho yaliyofanywa katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na zikaundwa ofisi tatu, kwa maana ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambayo inashughulika na utunzi wa sheria kule bungeni, ushauri wa masuala yote ya kisheria ya serikali, lakini pia ikaundwa ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ambayo tunafanyia kazi hapa, yenyewe ikiwa na jukumu la kusimamia mashauri yote ya madai na usuluhishi ndani na nje ya nchi, kwa maana kwamba serikali inapokuwa imeshtakiwa au serikali inapokuwa imeshtaki pamoja na taasisi zake, basi ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ina jukumu hilo. Kwa lugha nyepesi, ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ndiyo kampuni ya uwakili ya serikali inayoitetea serikali, ndio ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Lakini tunao wengine wadau muhimu kutokana na mabadiliko hayo, ni ofisi ya mashtaka ya taifa iliyo chini ya mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP. Wao wanashughulika na masuala ya kesi za jinai. Au baada ya kusema hayo, pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Wakili Mkuu wa Serikali. Nasema asante sana, kazi iendelee. Ndugu waandishi wa habari, ndugu naibu wakili mkuu wa serikali na management, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru management yote kwa ujumla, pamoja kwa pongezi zenu ambazo mmekuwa mnanitumia baada ya kuteuliwa na pia kuapishwa. Nipa wakati nikiwa naibu wakili mkuu wa serikali, mtaendelea kunipatia tena katika nafasi hii ya wakili mkuu wa serikali. Hivyo niwaombe sana, kama ambavyo mlishirikiana nami kwa nafasi ya naibu wakili mkuu wa serikali, vivyo hivyo mtashirikiana nami nikiwa wakili mkuu wa serikali. Lakini pia niwaombe sana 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 tumpe ushirikiano naibu wakili mkuu wa serikali. Ushirikiano mlionipa mimi, basi naye tumpe hivyo na pengine na kuzidi, ili kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi kwa ofisi yetu ya wakili mkuu wa serikali, lakini pia tunaboresha mazingira ya kazi, lakini tunaongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu tuliyokasimiwa kwa mujibu wa sheria. Tarajio yangu kwamba kila mmoja wetu atajitambua na kutambua nafasi tulizopewa kuwa ni dhamana. Ni dhamana, na dhamana hii inatutaka tuhakikishe kuwa tunatekeleza majukumu yetu tuliyokasimiwa kwa bidii, kwa uwazi, kwa uwajibikaji, kwa uadilifu, kwa weledi, ili kulinda maslahi mapana ya taifa letu. Ni wazi kuwa ili tuweze kutimiza lengo hili ni lazima tuendelee kudumisha umoja, upendo, ushirikiano na mshikamano miongoni mwetu, huku tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kutekeleza majukumu yetu.
Kipekee kabisa namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini lakini pia kuniteua kuwa naibu wakili mkuu wa serikali kwenye ofisi hii ya wakili mkuu wa serikali. Kwa hilo nasema asante sana. Lakini pia naomba nimshukuru bosi wangu, kiongozi wangu Dr. Boniface Nalija Luhende, wakili mkuu wa serikali, kwa mapokezi mazuri sana ambayo nimeyapata leo, lakini pia kwa kuweza kunikutanisha na nyinyi wenzangu wajumbe wa management ambao tutakuwa tukifanya kazi pamoja kwa siku zinazokuja. Lakini pia napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana kwa pongezi zenu, hasa mara baada ya kusikia kwamba nimeteuliwa. Kwa kweli nafarijika sana, nilifarijika sana kupokea salamu zenu za pongezi, wengi wakinitia moyo, wengi wakiahidi kunipa ushirikiano kwenye kazi. Ninaamini kwamba tumejumuika pamoja hapa sote ili tuweze, tutajumuika pamoja sote hapa kwenye hii taasisi, tutafanya kazi kwa pamoja, lakini lengo kubwa likiwa ni kuitumikia Tanzania, kutumikia Watanzania, kutumikia taifa letu la Tanzania. Sote hapa wajumbe wa management tunafahamu kwamba jukumu letu kubwa, kama alivyolisema mkurugenzi wa utawala, Ni kuisimamia serikali kwenye mashauri ya madai, lakini pia ya usuluhishi. Hilo ndio jukumu letu kubwa la msingi. Whether tuko kwenye management au tuko nje ya management, sote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaifikisha serikali na Watanzania pale ambapo inapaswa kufika.
Kama ilivyo katika miundo yetu ya kiserikali, kuna idara ya utawala na rasilimali watu ambayo na yenyewe inaongozwa na mkurugenzi. Kuna idara ya mipango na yenyewe inaongozwa na mkurugenzi. Lakini tunazo vitengo saba, na katika vitengo hivyo saba kuna vitengo viwili ambavyo vyenyewe vinaongozwa na viongozi ambao wana hadhi ya ukurugenzi, pamoja na kwamba ni vitengo, navyo ni kitengo cha fedha na uhasibu kinaongozwa na chief accountant, na kitengo cha ukaguzi wa ndani ambacho kinaongozwa na mkaguzi mkuu wa ndani CIA. Nje ya hiyo sasa tunazo sehemu ambazo ni vitengo ambavyo na vyenyewe vina support katika operation zetu, ambapo tunacho kitengo cha manunuzi kinachoongozwa na HPMU ambacho kiongozi wake yupo katika ngazi ya principal officer, na tunacho kitengo cha TEHAMA ambacho na chenyewe kinatusaidia katika masuala ya TEHAMA kama mkuu wa kitengo alivyojieleza na wakuu wa vitengo wengine, nacho kinaongozwa na principal officer. Lakini pia tunacho kitengo kinachoshughulika na masuala ya utafiti na maktaba ambacho na chenyewe kinaongozwa na mkuu wa kitengo kwa ngazi ya principal officer. Tunacho pia kitengo cha habari ambacho kinaongozwa na HGCU ambaye yeye ndio anashughulika na masuala yote ya kutuhabarisha na kutuunganisha kama alivyozungumza. Lakini tunacho kitengo kingine pia kinachoshughulika na masuala ya masjala kwa kuzingatia muundo wetu na majukumu yetu, iko ni kitengo cha masjala ya sheria, legal legist, na chenyewe nacho kinaongozwa na mkuu wa kitengo. Kwa hiyo in summary, labda hii ndo muundo wetu wa ofisi ambao unafanya ofisi ya wakili mkuu wa serikali, na humo ndani yake sasa kuna majukumu tofauti tofauti kulingana na kila eneo au kila idara au kila sehemu kwa mujibu wa mgawanyo wa yale majukumu au mgawanyo wa kazi. Kwa hiyo tukiacha muundo huo, sasa kuna majukumu yale ya msingi ambayo tumepewa ya kiserikali ambayo kwa mujibu wa uanzishaji wa ofisi yetu, jukumu kubwa linahusika na uratibu na kusimamia na kuendesha mashauri yote ya madai na usuluhishi yanayofunguliwa dhidi ya serikali na taasisi zake au taasisi za serikali na serikali ndani na nje ya nchi. Hili ndio jukumu kubwa ambalo ndani yake limegawanyika kwa ujumla wake. Utakuta kuna masuala mengi ambayo sasa yanahusiana na masuala hayo ya kuitetea serikali.